Suala jingine linasema, ninaunganisha sala ya magharibi na sali na isha kwa sababu natoka kwenda pahala kama hoteli, michezo ya watoto, kwa ujumla ni matembezi, na huko hapana pahala nadhifu penye utulivu. Je, inafaa yani kuchanganya sala magharibi na isha kwa sababu hii? Jawabu ni kwamba sala ya magharibi na isha kwa kauli yenye nguvu kwa wenye ilmu ni kwamba wakati wake ni mushtarak, maana sala ya magharibi haimaliziki mpaka inapoingia sala ya isha. Kwa hivyo hakuna kipindi baina ya sala hizi magharibi na isha kawa si wakati wa sala ya magharibi au si wakati wa sala ya isha. Kwa hivyo ni wakati ambao zinashirikiana sala hizi mbili, kama vile vile sala ya dhuhuri na alasiri. Kwa hivyo ikiwa pana sababu ya mtu kuchanganya sala, hata ikiwa si msafiri, inaruhusiwa ikiwa hachukui kwamba hiyo ni kawaida yake, kwa sababu wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali adhuhuri na alasiri pamoja, kisha akasali magharibi na isha pamoja, bila ya kuwa yumo katika safar wala kuwa yupo katika khauf wala kuwa pana yani mvua wala kuwa pana mawingu. Kwa hivyo zile sababu zote za kuchanganya sala zilikuwa wakati ule hakuna, lakini alipoulizwa yule mpokezi wa hadithi akasema ametaka kuwaondolea umma wake haraj, yani usumbufu, kwa maana akawa anatoa ruhusa ikiwa mtu anahitajia kuchanganya sala mbili hizi, adhuhuri na alasiri au magharibi na isha, basi inaruhusiwa. Na kwa hivyo maulama wamesema haja inakuwa kama inapokuwa mtu anafikwa na jambo ambalo pengine sala ya pili hatoiwahi, au pengine sala ya mwanzo itachelewa, ataichelewesha kutokana na shughuli aliyokuwa nayo ambayo hana budi nayo. Kwa mfano, anasema akiwa daktari anakwenda kufanya operation, na kwa hivyo utachukua masaa, pengine sala moja itampita, kwa hivyo anaweza kuisali akaichanganya na ya pili, hii ya dhuhuri na alasiri au magharibi na isha. Au ikiwa mtu kama hivyo anasafiri na sala ya pili itamkuta katika hali ya kuwa yumo ndani ya ndege ambapo tabu kutawadha, hatuisali kikamilifu, anaruhusiwa hata akiwa yuko katika nchi yake kabla hajaondoka aichanganye ile alasiri pamoja na adhuhuri na mfano kama hayo. Kwa hivyo ipo yani ruhusa ikiwa pana jambo ambalo hapana budi nalo. Kwa hivyo katika hali kama hii, ikiwa mtu katoka na sala ya magharibi anaweza kuisali nyumbani kwake na isha wakati wake ni mrefu, basi bora aicheleweshe ile isha aje isali nyumbani kwake. Lakini ikiwa hapana budi, pengine atachelewa sana au kwa alikokwenda mbali, yeye aslan anaruhusiwa kuchanganya hizi sala mbili ikiwa ikienda mbali masafa ya safari. Kwa hivyo hata kama itaichelewesha magharibi akaenda kaisali kule na isha, hapana neno. Lakini kama kule anaposema hapati pahala palipokuwa panadhifu pa kusali, basi ipo ruhusa ya kusali sala hizi mbili akiwa yuko kwake, lakini kwa sharti kama wanavyosema maulama, isiwe hiyo ni kawaida yake. Ikiwa imetokezea kwa mfano mara moja tu hana budi atoke wakati ule, ipo ruhusa hiyo, lakini sio kila siku ya leo anatoka anachanganya sala mbili. Yakifanya kawaida inakuwa tena hapo anatafuta wepesi uliokuwa yani kupita kiasi, jambo ambalo haliruhusiwi mtu kujizoesha kutafuta wepesi uliokuwa unachupa mipaka. Kwa hivyo ikiwa kwa siku moja tu imetokezea jambo kama hilo, ruhusa kama hiyo ipo, kwa sharti kule nilipokwenda asende kwa ajili ya mambo ambayo hayaruhusiwi kisheria, kwa sababu hapa kataja mahoteli, pengine kuna mambo ambayo hafai ndani yake, lakini ikiwa ni michezo tu ya watoto ya halali na hilo ni jambo limetokezea siku moja, ruhusa hiyo ipo kwa sharti kama tulivyosema, isiwe ni ada na kawaida. Wallahu a'lam.